Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu kutoka katika mada inayosema dini yetu ya Kiislamu. Nipo na binti kutoka katika tawi ambalo yeye mwenyewe binafsi atajitambulisha. Karibu.
Kwa majina naitwa Hawa Washima kutoka tawi la Ntobo mkoani Simiyu na miaka 15.
Karibu sana Hawa Washima. Je, jihadi ni vita?
Hapana.
Jihadi ni nini?
Jihadi ni kujitahidi kutangaza dini ya Mungu na kujitahidi kusimamisha hukumu zake duniani kama alivyoamrisha.
Je, mtu akisema kuwa jihadi ni kupigana na wasioamini kwa upanga ili kuwasilimisha na kuwatisha au kuwaangamiza wasipokubali dini ya Kiislamu ni kweli?
Anayefahamu ya kwamba maana ya jihadi ni kutangaza dini kwa upanga na kupigana na makafiri ili kuwasilimisha katika dini, basi yeye hafahamu hakika ya jihadi, bali amesema kinyume na sheria ya Kiislamu.
Je, Waislamu wamepewa amri ya Qur'ani kueneza na kutangaza Uislamu kwa upanga?
La, hawakuamrisha katika Qur'an kutangaza Uislamu kwa upanga, wala hawakuamrisha kupigana na wasioamini ili kuwasilimisha.
Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kusambaza Uislamu kwa upanga?
La, Mtume mtukufu Muhammad hakuamrisha hivyo.
Je, Uislamu umesambaa duniani kwa nguvu gani?
Uislamu umeenea kwa mafundisho yake mema na kwa nguvu na dalili na kwa ishara alizoonyesha Mwenyezi Mungu mpaka sasa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana na makafiri lini?
Mtume mtukufu Muhammad alipata kupigana na makafiri baada ya miaka 13 toka kudai kwake ni nabii,
Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana na makafiri?
kwa sababu makafiri waliondoa Waislamu kwenye nyumba zao na washambulia kwa silaha na wengine wakawaua. Mtume mtukufu Muhammad alifanya subira na kuwasulubisha wafuasi wake hata wakawa na dhiki kubwa na msiba na mashaka, na wakakatazwa kula na kunywa. Waislamu walihamia Madina, huko ambako kulikuwa na utawala mwingine, ila makafiri walitaka kuwafuata na kuwaua. Wakati huo Waislamu walipewa idhini na Mwenyezi Mungu kupigana ili kujikinga na wazilinde mali zao na jamaa zao.
Toa dalili zinazoonyesha kuwa Uislamu haukusambaa kwa upanga.
Moja, Mungu anasema katika Qur'an, la ikraha fi dini, yaani hakuna kulazimishana katika dini. Na vile vile anasema iteni watu kwenye njia ya Mungu kwa hekima na maneno mazuri na mawaidha mema. Mbili, lau kama Uislamu ulisambazwa kwa silaha, basi ungeenea sana wakati ule wa vita. Ila anayejua historia ya Kiislamu anajua kuwa hawakuingia watu wengi wakati ule wa vita, bali waliingia wakati wa amani, walipofikiri na walipofahamu mafundisho ya Kiislamu. Mwenye kukubali dini kwa karaha na shuruti hawezi kufuata sawasawa na hawezi kutoa mali yake kwenye dini. Ila kila mtu anajua wafuasi wa Kiislamu wa siku zile walikuwa wanatoa mali zao na roho zao, na waliacha makazi yao na walipata kila msiba na dhiki, ila hawakuacha dini yao. Hivi inadhihirika waziwazi kuwa hawakuingia kwa haraka wala kwa nguvu ya silaha. Sisi tunaona Uislamu katika nchi za Ulaya, China na Afrika na Amerika na pahali penginepo. Je, watu wa nchi hizo waliingia katika dini kwa kulazimishwa? Na nani aliyeenda katika nchi hizo na kupigana vita? Hakuna. Ila mtu anajua kuwa watu wa nchi hizo hawakuingia kwa haraka wala kupigana vita, bali ni kwa mafundisho mema ya Kiislamu. Na hivi hivi watu wa bara la Arabu na wengine wote waliingia katika dini ya Kiislamu kwa hiari yao.
Mashaallah.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako. Imma shakur, imma kafura, cheo kizuri mepiga fora, nyingi surur huwa ghurura, hii ni ishara ya Mola wako. Dunia vyote pekee sana, kuna yeyote muumba Bwana, vyasema vyote ni subhana, hii ni ishara ya Mola wako. Ni yeye tu mtukufu, yesimfu subhana sadahana, asikia anena. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara